A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu wa Kiislamu na wananchi wote kwa ujumla, tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu, shekhe wetu marhum Sheikh Abdallah Seif. Naleta wasifu huu mfupi mbele yenu katika uhai wake marhumu mzee wetu alivyoweza kupita tangu anazaliwa mpaka unamkuta umauti hapo jana. Marhumu Sheikh Abdallah Seif bin Abdallah maarufu Lingana Weka alizaliwa miaka 93 iliyopita, kwa maana mwaka 1927, na alizaliwa katika kijiji cha Mnang'ole, tarafa ya Mchinga, mkoa wa Lindi. Kijiji hiki kinapatikana hapa tulipo, Mnang'ole yenyewe ndio hii hapa. Marhumu Sheikh Abdallah Seif alipata elimu yake ya awali ya dini katika kijiji cha jirani cha Dimba kwenye zawia ya mzee wetu marhum Sheikh Ibn Sarahan. Aliweza kukaa takriban miaka mingi kidogo tangu elimu yake ya mwanzoni mpaka ya mustawa wa katikati, na Mwenyezi Mungu akamjalia kuhitimu mwaka 1957. Marhum shekhe wetu mzee wetu Sheikh Abdallah Seif alifanikiwa kwenda Dar es Salaam, na alipofika Dar es Salaam mwaka huo huo alipata ajira katika kiwanda kimoja cha wazungu wakati huo, William Smith Mackenzie. Hawa walikuwa Wajerumani wakoloni wakati huo kabla ya uhuru wa Tanganyika. Aliweza kuishi na kudumu katika kazi yake hiyo, ajira yake hiyo, akiwa kama nyapara msimamizi ama clerk supervisor. Baada ya miaka mitatu minne, Sheikh Abdallah Seif alishawishika tena kurudi katika elimu yake ya dini na akaendelea masomo ya jioni huku anafanya kazi chini ya shekhe wake marhum Sheikh Muhammad Ali Ngongabure pale Tandika, mtaa wa Mvomero. Ile madrasa ya marhum Sheikh Muhammad Ali Ngongabure ilikuwa inafahamika kama Thakalain. Aliweza kusoma takriban miaka 12, na ilipofika mwaka 1968 Sheikh Abdallah Seif alibahatika kuwa miongoni mwa wanafunzi wa awali kabisa kusafiri kwenda nchini Iraq. Akiwa nchini Iraq, Sheikh Abdallah Seif alifanikiwa kuhitimu elimu ya juu ya dini ya Kiislamu katika mji wa Najaf Ashraf na akatunukiwa shahada yake. Sheikh Abdallah Seif baada ya kukaa Najaf kwa miaka mitatu aliondoka na akenda Lebanon. Alipofika Lebanoni alikuwa katika mji wa Sur. Pale akakaa napo miaka mitatu kwa ajili ya kujiendeleza zaidi katika elimu yake ya dini. Baada ya miaka mitatu Sheikh Abdallah Seif alifanikiwa tena kusafiri mpaka nchini Iran, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa wakati huo, na kufanikiwa kuhitimu ukufunzi, mwalimu mkufunzi Katika dini ya Kiislamu na kutunukiwa shahada ya juu ya utukufu wa alim. Na kwa kipindi cha miaka hiyo, miaka ya 70 mwanzoni, 72, 73 mpaka 74 na 5, Sheikh Abdallah Seif akavikwa kilemba na majoho tayari kuja kuhudumia jamii katika Uislamu. Na ushahidi tunauona mpaka hivi leo, kama picha tunavyoona hapo, amefariki Sheikh Abdallah Seif akiwa kwenye kazi yake, basi lazima awe na jalemba, hali kadhalika na majoho. Sheikh Abdallah Seif mwaka 1976 aliajiliwa rasmi Bilal Muslim, lakini kabla hapo alikuwa akirudi Tanzania anafanya kazi kwa njia ya kujitolea kama part time Bilal Muslim katika hauza ya Bilali kama mwalimu mkufunzi, na aliweza kudumu na hiyo kazi mpaka mwishoni mwa miaka ya 89, kwa maana kuingia mwaka 90 alipoamua kuacha ile kazi na kuingia katika tablighi yake mwenyewe binafsi. Mwaka 90 Sheikh Abdallah Seif alipata wazo la kusafiri, na aliweza kusafiri ama kutimiza ndoto yake hiyo kufanya kazi kwa kujitegemea mwenyewe. Alisafiri kutoka Tanzania kuelekea nchini Mozambiki ama Msumbiji na kufanya tablighi pale chini ya uendeshaji wa yeye mwenyewe kwa takriban miaka 10. Lakini kabla hajaondoka mwanzoni mwa miaka 90, Sheikh Abdallah Seif kwa kushirikiana na wenzie walifanikiwa kuanzisha jumuiya ama taasisi ya dini inayofahamika kama Tanzania Ithna Sharia Community, na mwaka 1992 jumuiya hii ilipata usajili serikalini, na hivi tunavyozungumza bado iko hai, na mpaka anafariki Sheikh Abdallah Seif ndiye alikuwa shekhe mkuu wa jumuiya hii ya Tanzania Ithna Sharia Community TIC. Sheikh Abdallah Seif alibahatika pamoja na harakati zake hizo za maisha, Sheikh Abdallah Seif alianzisha kituo cha elimu. Kituo hichi kinafahamika kama Ahlul Kisah, kiko Mnang'ole hii, na hapa tulipo ni moja katika vyanzo vya harakati vya Sheikh Abdallah Seif katika kufikisha ujumbe wa Kiislamu, na yeye ndiyo muasisi na mwanzilishi wa kituo hichi. Na kituo hichi moja katika harakati zake, pamoja na kutoa elimu na pamoja kwamba waumini wanasali pana msikiti hapo, lakini vile vile kuanzia hapa Sheikh Abdallah Seif aliweza kuhudumia jamii, kusaidia jamii, watoto wetu wa Kiislamu na wengine katika masuala ya elimu. Siwezi kusema nani na nani, lakini mimi mwenyewe ni mmojawapo miongoni mwa vijana waliopata elimu chini ya usimamizi na usaidizi wa Sheikh Abdallah Seif. Hali kadhalika hakuwa mchoyo, aliweza kuchukua vijana kutoka maeneo mbalimbali yaliyozunguka ndani ya eneo letu hili la tarafa ya Mchinga, vijana kutoka Malo, vijana kutoka Dimba, vijana kutoka Kilolambwani na sehemu nyingine katika mkoa wetu wa Lindi, lakini hata Dar es Salaam na maeneo mengine. Sheikh Abdallah Seif kafanya kazi hii katika umri wake wote wa maisha yake mpaka umauti unamkuta jana. Lakini vile vile Sheikh Abdallah Seif hakuishia hapo katika masuala ya elimu tu, vile vile alijitolea kwa hali na mali kwa kushirikiana na wenzie na wadau mbalimbali katika kuondoa changamoto mbalimbali zinazokabili jamii. Miongoni mwao ni uhaba wa maji. Tunafahamu kabisa katika ukanda wetu huu ama katika kata yetu hii ya Kilolambwani hususan, maji ni changamoto kweli kweli ambayo mpaka leo bado inatusumbua. Sheikh Abdallah Seif alitumia katika muda wake, sio katika mambo ya dini tu, vile vile alijitolea nafsi yake kuona kwamba jamii yake iliyomzunguka pale alipozaliwa wananufaika na maji na huduma ya maji. Na ushahidi tunao, kijiji cha Mnang'ole ndiyo cha kwanza katika kata yetu ya Kilolambwani kupata maji ya kisima na mpaka hivi leo inatoa huduma kwa jamii. Lakini vile vile alifanya juhudi na kupatikana maji Dimba, hali kadhalika Maloo. Ilibakia changamoto kidogo tu kumalizia katika kata yake ya Kilolambwani, lakini inshallah wakati utafika, kwa sababu tayari ule ufadhili upo, haujafa bado, hata kama yeye katangulia mbele za haki, tutaendelea kufuatia. Sheikh Abdallah Seif na familia. Sheikh Abdallah Seif mpaka anafariki jana ameacha mke, ameacha wake wawili, kaacha wake wawili, bi mkubwa na mdogo, na watoto 15 na vijukuu kadhaa na vitukuu kadhaa. Kwa niaba ya wanafamilia tunawashukuru sana na tunaungana wote katika msiba huu mkubwa uliofika kwetu sote, na Mwenyezi Mungu insha Allah ampumzishe mzee wetu marhumu shekhe wetu Sheikh Abdallah Seif mahala pema peponi, na tuzidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha salama. Lakini ombe la wasifu wangu wa mwisho kwetu sisi sote, tushirikiane pamoja, tudumishe zile harakati zake zote ambazo alizianzisha, kwani kufa kwa yeye sio mwisho wa uhai wa wanadamu. Na imani insha Allah kwa umoja wetu tutazidi kupanua zaidi harakati zake katika kumuenzi shekhe wetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Azzama Allahu ujurana wa ujurakum bimusibati Sheikh Abdallah Seif. Kwanza tupeane pole kwa msiba huu mzito ambao umetutokezea. Sijui nani wa kupewa pole, kwa sababu Sheikh Abdallah amewahudumia watu wote. Sisi Kigogo tunasema ni wetu. Hauza Imam Sadiq inasema Sheikh Abdallah ni wao, na yeye ndo anawahudumia zaidi kuliko sehemu nyingine. Lakini hapa tulipo wanasema, na mpaka tulipata taarifa kama hajaletwa huku watu watakuja kwa miguu Dar es Salaam wakisema huyu ni wetu. Hii kuonesha kwamba huyu ni mtu wa watu wote, ni mtu wa watu wote Sheikh Abdallah, na ndio maana sote tupo hapa. Itoshe huu wasifu ambao umezungumzwa, wasifu huu ambao umezungumzwa unajitosheleza. Naonesha jinsi gani Sheikh Abdallah ni mtu wa watu wote. Nafasi iliyopewa kutoa salamu kuonesha kwamba kuunganisha hili hili lililopita, hili hili lililopita ambalo limetangulia, salamu ambazo zimeletwa kutokana na msiba huu na watu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi kutupa pole sisi wafiwa. Tutakuwa wizi wa fadhila kama hatujawaambieni nani amewapa pole kwa msiba huu, kuonesha jinsi gani watu walikuwa wakimuenzi huyu shekhe, wakimthamini pamoja yuko huku na wao wako mbali na yeye. Kwanza tumepokea salamu kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Islamia ya Iran Dar es Salaam, kutoka kupitia mwakilishi wake Musa Farhange. Ametoa salamu rasmi Kwa niaba ya Jamhuri ya Kiislamu, ubalozi wa Irani kutupa pole sisi wafiwa sote. Kwa hiyo salamu hizi tunazifikisha kwa wafiwa. Sehemu ya pili ni ofisi ya Sayyid Al-Qaid Al-Imam Al-Khamenei iliyopo Beirut, imetoa salamu za rambirambi kwa wafiwa wote Tanzania, familia pamoja na taasisi ya TAC na House Imam Sadiq, lakini vile vile ofisi ya Al-Imam Al-Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, ofisi yake iliyokuwepo Irani imetoa pole kwa wafiwa kwa kuondokewa na Shekhe Abdallah Seif, shekhe mkuu wa TAC na ni mmoja wa waasisi wakubwa wa Uislamu Tanzania. Salamu nyingine zimetoka kwa World Federation, jumuiya ya mashia ya ndugu zetu makoja wa Hindi ya dunia, kupitia mwakilishi wake, mwenyekiti wake, rais wake Anwar Zaramse, Alhaji Anwar Zaramse. Vile vile taasisi ya Koja Shia na Sharia Dar es Salaam kupitia kiongozi wake na mwenyekiti wake Azim Dewji wametupa salamu za rambirambi na pole kwa afya wote. Kiongozi wa taasisi ya Khatamul Anbiya Arusha Alhaji Ghulam Mukhtar ametoa salamu kwa wafiwa. Mwenyekiti wa WIPAS na taasisi ya WIPAS Haji Swahib. Na tukisema kwamba moja ya matunda ya Sheikh Abdallah Seif ni huyu mtu ambaye leo anafanya mambo mengi makubwa Tanzania na Dar es Salaam. Haji Swahib mwenyewe anakiri kwamba yeye ndio aliyomchukua Songea akaja naye Dar es Salaam. Mzee Haji ni moja ya matunda ya Sheikh Abdallah Seif. Kwa hiyo matunda si kwa Waafrika tu, hata ndugu zetu wa Kihindi wamefaidika na Sheikh Abdallah Seif, akiwemo Mzee Haji. Wale ambao wamefika Dar es Salaam ndio taasisi kubwa, si kwa mashia tu, hata kwa masuni. Taasisi ya WIPAS iliyoko Kibaha inaendeshwa na huyu, ni moja ya matunda ya Sheikh Abdallah Seif. Vile vile taasisi ya Mahad Waris al-Anbiya inayotoka Karbala Iraq imetoa salamu za rambirambi kwa Sheikh Abdallah Seif kwa sababu amekanyaga ardhi hizo. Mmoja wa walimu wetu ambao wengi tumesoma kwake, Sheikh Thamiri, ambaye ni mwalimu wetu kutoka katika ofisi ya Said Al-Hakim, ambaye huyu Said Al-Hakim aiza Sheikh Ali mzazi wake Said Muhsin, nani yake Said Muhsin ndiye alomvisha kilemba Sheikh Abdallah, ni mmoja wa viongozi wakubwa katika zama zake wa Kishia. Ofisi yake imeleta rambirambi na pole kwa wafiwa. Mashehe kutoka Burundi, Rwanda, Mozambique, Kenya wakiongozwa na Sheikh Ali Samoja wameleta rambirambi. Taasisi ya Al-Itra Foundation, Mahbubu Sonji ambaye huyo ana print vitabu na IBN TV na wao pia. Taasisi ya Jamia Al-Mustafa kupitia Said Arif, mudiri wa Hauza Imam Bakir Sheikh Jafar Mwazoa, viongozi na mashekhe wa BAKWATA kupitia mwenyekiti wake Sheikh Hamis Mataka wametupigia simu na kutoa pole. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa ametoa salamu. Sheikh wa mkoa wa Dodoma, yeye ndo wa mwanzo kutoa salamu na kupeleka taarifa ya msiba kwa wengine, Sheikh Mustafa wa Dodoma. Vile vile katibu wa BAKWATA Sheikh Hussein Zuberi Dar es Salaam, kwa niaba ya baraza la BAKWATA vijana Dar es Salaam wametoa pole zao. Katibu TAC kupitia TAC, pole kwa mashia wote wa Tanzania, bali Waislamu wote wa Tanzania kupitia msiba huu. Taasisi ya Mafatihul Jinan ambaye kiongozi wake yupo hapa Sheikh Bashir Mugo wametoa pole, lakini vile vile waumini wote na mashekhe mbalimbali wametoa pole kwa ajili ya msiba huu mzito ambao kwa kweli kila mmoja anahuzunika kuondokewa na shekhe wetu huyu, mlezi wetu sisi. Mimi mwenyewe binafsi kwa niaba ya Hauza Imam Sadiq, kwa kweli hatuna la kuzungumza kwa sababu Sheikh Abdallah ndiyo mlezi wa Hauza.
Ndiyo mtoa ushauri wa hauza. Sheikh Abdallah ilikuwa likitokea lolote tukimpigia simu, jambo ambalo walio wengi hatuwezi kulifanya hapa, ambao tayari tumejivisha vazi la ushehe. Sheikh Abdallah mpaka anaondoka duniani wiki moja nyuma, hii safari ya Dar es Salaam ananing'inia magari ya Dangote, akikosa muda wa kuondoka, akikosa basi, na umri huu alionao anasimama katika haya mnayajua wenyewe huku, ili afike Dar es Salaam kuja kusikiliza ameitiwa nini mpaka na umri huo. Kwa hiyo hili ni moja kubwa ya kujifunza sisi ambao tunasoma dini kwamba tuchukue haya. Sheikh Abdallah alikuwa ni mutawadhi, pamoja na kilemba alichonacho, lakini alikuwa akitoka Chamanzi akisimama kwenye daladala mpaka Kigogo. Dar es Salaam tunaijua masaa 3 kutoka Chamanzi mpaka Kigogo. Sheikh Abdallah alikuwa akisimama amekamata pipe ya basi pamoja na kilemba chake na nguo majoho yake hayo, hakupata kuyavua isipokuwa muda wa kulala au na dharura nyingine kwenda msalani. Lakini nguo hizi Sheikh Abdallah hajatoka alipovishwa hajawahi kuzivua ila muda wa kulala. Na ndio maana akija huku mnamuona pamoja na umri huo na mavazi hayo akienda kondeni kulima mwenyewe kwa mkono wake. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza. Tukitaka kumzungumza huyu mtu hatueshi. Kwa kweli ni mtu wa kupigiwa mfano. Tunatakiwa tuchukue darasa sisi sote tuliokuweko hapa, mashehe, wanafunzi, wazee. Mzee huyu ametutumikia sote, na kwa kweli tuna kila haki ya kumzungumza vizuri, kumwombea Mungu, kumtakia kheri, lakini vile vile kuyaendeleza yale ambayo ameyaasisi. Kwa kweli tutakuwa tumemdhulumu na hata tusamehe huyu mzee ikiwa haya ambayo ameyaanzisha yakafa baada ya kuondoka yeye. Kwa kweli hatutofanyia wema na tutakuwa ni masul mbele ya Mungu, kuanzia wasimamizi na sisi wenyewe na waumini wa hapa, kuyaenzi haya ambayo Sheikh Abdallah ambayo ameyafanya bila ya kubagua madhehebu, bila kuangalia udugu, bila ya kuangalia anamfanyia nani. Kwa kweli kama alikuwa anajifanyia kwa nafsi yake, Sheikh Abdallah leo angekuwa ni milionea, lakini hakuangalia hilo. Kwa hiyo inshallah ukenda Chamanzi nyumba yake hata umeme haina anaokaa, lakini amechimba maji ya zaidi ya milioni 18 hapa. Kisima kilikuwa hakijawahi kutokea hapa. Pesa zile alikuwa na uwezo wa kuweka umeme milioni 3. Kwa hiyo kwa kikao hichi lazima tumwangalie mzee huyu kwa macho mawili. Akulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.